Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Kama kawaida basi Top 5 Media kukujuza matukio usiyoyafahamu, na leo tupo katika upande wa sports. Ukiongelea sports basi unaenda kuangalia usajili wa ligi kuu nchini kule Ulaya ama usajili wa bara la Ulaya kule, ambapo watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu kuona mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Mbwana Samatta akitua timu yoyote inayoshiriki ligi kuu nchini England. Ifahamike kwamba Mbwana Samatta kwa sasa ametua katika klabu ya Aston Villa na alikuwa anachezea katika klabu ya soka ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu na alisaidia timu yake kwa msimu wa mwaka jana kuchukua ubingwa. Pia naye mwenyewe alifanya vizuri na kuibuka mfungaji bora wa timu na aliweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika anayecheza ligi ya Ubelgiji. Ifahamike kwamba mchezaji huyo kwa sasa ana umri wa miaka 27 na amejiunga na Aston Villa akitokea KRC Genk na ataitumikia KRC Genk ambapo dau lake lilikuwa ni bilioni 9. Sasa swali linakuja, je, baada ya Mbwana Samatta kuondoka pale KRC Genk ni nani atakuwa mrithi wake? Basi Top 5 Media tumekuja na majibu ya swali hilo. Ifahamike kuwa kulikuwa na tetesi kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Kevin John Mbappe ambaye ana umri mdogo sana, ambapo anacheza katika timu ya miaka 20 ama chini timu ya miaka 20 ya Tanzania ambayo inafahamika kama Ngorongoro Heroes. Kevin John Pius John Mbappe yuko mbioni kujiunga na KRC Genk ya Ubelgiji inayochezewa na nahodha wa timu ya Taifa Stars ambaye anafahamika kwa jina la Mbwana Samatta. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Ubelgiji, huenda Mbappe akawa mrithi wa Mbwana Samatta ambaye tayari ameshaondoka KRC Genk kwenda kujiunga na Aston Villa. Kutokana na kanuni na sheria za kuingia na kukaa Ulaya sasa, kutokana na udogo wa umri wake, itambidi kinda huyo wa Kitanzania aingie Ubelgiji kama mwanafunzi ambaye atakuwa akicheza soka kwenye kituo cha chama hilo. Kevin John Mbappe alizaliwa Juni 10 mwaka 2003. Kwa sasa ana umri wa miaka 16, ikiwa ni mwaka 2020 atatimiza miaka 17. Kwa hiyo tunasubiria afikishe miaka 18 ili asajiliwe kabisa na timu kubwa. Mbappe huyo wa Tanzania ambaye alijipatia umaarufu mkubwa nchini akiwa na umri wa miaka 17, ambapo alikuwa akichezea timu ya soka ya taifa ya Serengeti Boys, aliwahi kufanya majaribio ya kujiunga na HB Hog ya Denmark. Pia dili la kinda huyo wa Kitanzania linatarajiwa kutangazwa rasmi ndani ya mwezi huu baada ya kuitumikia Taifa Stars katika mashindano ya Under 20 yaliyofanyika nchini Uganda. Na ifahamike kwamba Samatta ameingia kwenye vichwa vya habari siku ya jana baada ya timu ya Uingereza itwayo Aston Villa kutaka kudai kumsaini Samatta. Samatta anaingia kwenye rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuichezea ligi kuu nchini Uingereza. Yaani Samatta akitua pale Aston Villa atakuwa ni Mtanzania wa kwanza kuichezea ligi kuu ya pale nchini Uingereza. Na ifahamike kwamba lolote linaweza likatokea sasa hivi kwa sababu hata vipimo pia Mbwana Samatta ameshafanya pale Aston Villa na makubaliano ashakubaliana. Na ifahamike kwamba kocha wa timu ya soka ya Genk ama KRC Genk aliulizwa na waandishi wa habari, je, baada ya Mbwana Samatta kuondoka wewe una mpango wote wa kumsajili striker? Kocha huyo akasema kwamba kwa sasa hana mpango wote wa kumleta striker, atatumia maseka aliokuwa nao katika timu yake. Mpango aliokuwa nao sasa hivi katika dirisha dogo la usajili kwao ni kujitahidi kumtafuta mbadala wa kipao ambao kipao anaruhusu magoli mengi sana golini. Kwa hiyo hizo ndizo zilizokuwa zimejiri habari kwamba mtoto Kevin Mbappe anaweza akawa mrithi wa Mbwana Samatta katika dirisha dogo hili la usajili, anaweza akachukuliwa pale, lakini kwa sababu kutokana na sheria zisivyoruhusu ataenda kuitumikia timu hiyo kama akademia pale na hatonunuliwa mpaka afikishe umri wa miaka 18. Na Mbwana Samatta ameshatua katika nchi ya Uingereza kwa ajili ya kufanya vipimo, na muda wowote kuanzia sasa hivi tutakuletea taarifa kuhusiana na Mbwana Samatta kujiunga katika klabu ya soka ya KRC Genk, ambapo ataenda kujiunga katika klabu yake ya soka mpya ambayo inashiriki ligi kuu nchini pale England inafahamika kwa jina la Aston Villa.
Pia ifahamike kuwa Aston Villa wanacheza mchezo dhidi ya Brighton siku ya Jumamosi tarehe 18, na Samatta anaweza akawepo ndani kama ama anaweza akacheza mchezo unaofuata. Pia ifahamike Mbwana Samatta timu wanaoenda Aston Villa inashika nafasi ya 18 katika ligi kuu nchini England, ambapo ifahamike kuwa zinashuka timu tatu daraja, wa 18, wa 19 na 20. Kwa hiyo Samatta anaenda timu ambayo sometimes tunaweza kusema inasuasua ama ipo katika form nzuri. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, cha msingi ni kumwombea Mbwana Samatta afanye vizuri na nyota yake iweze kung'aa, kwa sababu anaweza kaenda Aston Villa akafanya vizuri akaonekana hata timu kubwa kama Tottenham, Manchester United, Liverpool. Kwa hiyo cha msingi ndio hicho hicho cha kumwombea Mbwana Samatta. Mimi nilikuwa ripota wako Eli, kama kawaida sina la ziada la kusema zaidi ya kusema tunaomba usubscribe channel yetu, usisahau kucomment, kushare na kulike video zetu. Mimi nasema bye na Mungu akutie nguvu katika swala la utafutaji.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.